Wasaa wa kupata kachumbari ya Nipashe katika gazeti yetu ya Nipashe ambayo tutatazama habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri asubuhi ya leo. Lakini mimi naitwa Kalonga Kasati. Miongoni mwa taarifa asubuhi ya leo katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Nipashe linaandika kichwa cha habari inasema ajichoma moto hadi kufa kwa wivu wa mapenzi. Just imagine, wewe unakufa mwenzako anaendelea. Wivu tu ndio unajichoma moto.
Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Na siwezi nikazungumza kusema kwamba naweza nikachukua maamuzi ya kujichoma kisa wivu wa mapenzi.
Mapenzi ni uhitaji wako mwenyewe. Unaweza ukaamua kuweka moyoni na unaweza ukaamua kutoa. Inafikia stage mpaka unajichoma moto kisa hivyo wa mapenzi. Wameisha wanawake, wameisha wanaume. Ni wewe mwenyewe jinsi unavyojiandaa katika brain yako, kichwa chako unavyojiweka, ndo jinsi inavyokuja kukutokea hivyo.
Mfano brother, umemkuta mtu kama huyu anataka kujiua kisa mapenzi, unaweza ukamsaidia yote, au unaweza ukamuokoa, unaweza kuchukua hatua gani?
Huyo unaweza ukamuokoa, na kisha ukishamuokoa pia unampa adhabu kali. Kwa sababu atakuwa kisheria tu ya nchi hauruhusiwi kujiua. Na maana ule unavyomkuta mtu mpaka anataka kujiua, cha kwanza uwezo ukamwacha mtu anajua, hata wewe uliokuwa eneo lile bado utakuwa shahidi wa kwanza. Lazima umuokoe kisha umpe adhabu. Kama kumpeleka polisi vipi, ashtakiwe kisheria jinsi nchi inavyotaka.
Ushakutana na mtu ambaye unahisi mapenzi yanamsumbua sana na anataka labda kufanya, unamuona huyu hivi karibuni anaweza akafanya tukio lolote gumu ambalo ukaona. Ushakutana na mtu wa namna hiyo?
Wapo wengi na sio kwamba ni moja, tushakutana na watu wengi, lakini wale wanahitaji ushauri. Na kama ni mwelewa wa akili, lazima uangalie, usiyaweke moyoni zaidi. No. Itabidi kwanza ufikirie kwamba nikifanya hiki je, sintopata hasara? No. Au kitanifikisha wapi?
Mimi siwezi. Kwa mimi binafsi siwezi. Kwa sababu kama najielewa afu najitambua, maanake siwezi kufanya kitu kama hicho. Sawa. Kwa sababu naangalia, siangalii hapa, naangalia na pale ninapokwenda mimi. Kwa hiyo maanake nina familia. Kwa hiyo kama nitafanya tukio lile, kuna watoto labda nimewacha wadogo kama vile, ni mwanamke tu kanichanganya huku. Siwezi kufanya kitendo kama kile.
Lakini hao unaona watu wanaochukua hatua kama hizi ni watu ambao wana familia au wanakuwa na familia lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa yamewazidia au maji yamezidi unga.
Wengine ni wa familia, ila anatokana na jinsi alivyokiwekeza. Inawezekana labda mwanamke kamwekeza vingi afu nakuta mjinga mjinga fulani anakuja kumaliza. Sasa akija kufikiria ile raundi ya jinsi alivyowekeza na labda kuna vitu alivyofanya nyuma, inabidi anachukua jukumu ile. Aidha amuue na yeye ajiue au auue afu yeye asepe.
Utata mzito wagubika kifo cha mwanafunzi, mama yake adaiwa kutaka kujiua kwa sumu, wadogo zake waibuliwa kwenye dimbwi la maji ya mvua. Hii ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti yetu la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Taarifa kwa kweli natia huzuni sana, natia simanzi sana, kiasi kwamba inabidi tuchukue hatua kulikemea katika mambo kama ambayo inabidi kujitokeza namna hiyo. Kama Watanzania kwa kweli hatujafika kiasi hicho uteketazi wa kiunyama namna hiyo kwa kweli. Napaswa ulikemewa kwa nguvu zote kwa kweli.
Anasema kaze Yanga sasa la tu majembe mapya yampa jeuri ya makombe Jangwani, huku akimtaja Kalinyi.
Kombe anaweza kupatikana kutokana na wachezaji kujituma, lakini usajili wa wachezaji wengi sio kupata kombe, inatakiwa wajitume. Ndio.
Juma Mwambusi aliandika barua mwenyewe kuomba kwamba akacheki afya yake, lakini leo Juma Mwambusi alijaribu, kuna chombo kimoja cha habari amejaribu kumpigia simu, anasema kwamba yuko hospitalini anamwangalia mgonjwa. Tuliangalia wakati Steven Van Broek wa Simba anaondoka, naye alisema anaenda karibu kwenda kuwa karibu na familia. Ukiangalia hizi scenario ambazo zimetokea katika mpira wetu wa Tanzania na hili la Juma Mwambusi, unalitazameje wewe?
Unajua kila mtu anaweza akawa anasema vile kwamba anataka kufanya vile, of course inawezekana na sababu zake. Na mara nyingi mtu anapotaka kufanya kitu fulani ni lazima kuna kitu amekiona mbele kinachokuja. Ni kitu gani? Aidha ameshaona kuna kitu gani alikotoka, kwa sababu yule ni mtu ambaye tayari ana akili timamu, anatambua anachokifanya ni nini. Kwa hiyo inawezekana anavyokuwa na alivyokuwa anaongea vile na anafanya vile, ana sababu zake za msingi zaidi. Mimi na wewe hatuwezi tukajua, ila yeye ndo anajua kila sababu ambayo yeye imemfanya afanye vile.